Nacho na ukitunza uliko wewe, yale ulichopoteza inaweza kuja, lakini ukipoteza uliko wewe, yale ulicho nacho haiwezi kuvuta wewe uliko. Kwa lugha nyingine, utambulisho inaweza kuvuta mali, lakini mali haiwezi kuvuta utambulisho.
Haleluya, haleluya, hosana, haleluya, hosana. Mwambie Yesu, inua maisha yangu leo.
Kuna somo nimesikia kuongea na wewe tena, niende kwa hatua fulani, alafu jioni na usiku narudi kwenye somo langu ya malaika. Usikose baada ya mchana na usiku, waliokuwepo wanaelewa. Chapika bado anafika, anakuta ndugu yake Yakobo amepika chakula. Kuna mtu anaelewa vizuri? Acha nikwambie, umechelewa tu kupika, lakini chakula unacho. Umechelewa tu kubarikiwa, lakini baraka unacho. Umechelewa tu kuinuliwa, lakini kuinuliwa unacho. Usiuze ukubwa wako kwa sababu umechelewa. Naweza kuchelewa kuinuliwa, lakini haijamaanisha kwamba sitainuliwa tena. Naweza kuchelewa kubarikiwa, lakini haijamaanisha kama sitabarikiwa tena. Ninatangazia mtu mmoja mahali hapa, inawezekana umecheleweshwa, lakini uwe na subira, kwa sababu kuinuliwa kwako inakuja, baraka yako inakuja, mafanikio yako inakuja. Akafika akakuta ndugu yake amepika chakula. Biblia yangu inasema akamwambia ya kwamba nipe chakula nile. Yakobo akaelewa ya kwamba what you ulicho nacho haina thamani kuliko kile ulipo wewe. Hujanielewa? Ulicho nacho, hiyo simu nilionao haina thamani kuliko jinsi nilivyo mimi. Unaweza kuniibia simu. Nilikuwepo hapa, kuna simu nilinunua hapa, nikarudi tu Dar es Salaam, nilikuwa naendesha gari, haijazidi hata siku mbili nikaibiwa simu. Naweza kuibiwa simu, lakini haijaniibia utambulisho wangu. Kwa sababu kilichofanya hiyo simu ije ni kwa sababu yangu. Maana yake mali haina muhimu kubwa kuliko mimi. Mali haina thamani kubwa kuliko mimi. Kuna watu wengi hawajaelewa, wanafikiri kwamba mali ina thamani kuliko yeye. Nataka nikwambie, ukipoteza ulicho nacho na ukitunza uliko wewe, yale ulichopoteza inaweza kuja, lakini ukipoteza uliko wewe, yale ulicho nacho haiwezi kuvuta wewe uliko. Kwa lugha nyingine, utambulisho inaweza kuvuta mali, lakini mali haiwezi kuvuta utambulisho. Ulimwengu wa mapepo na ulimwengu wa kiroho inafanya kazi kwa kile kilichotamkwa. Ndio maana wachawi wanakuja wanacheza, wanasema asiendelee, asiendelee, wanatamka. Ndio maana Biblia inasema hivi kwenye Isaya 54:17 inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanyaje? Haitafanikiwa. Lakini Biblia inaendelea inasema kila ulimi utakao kuhukumu wewe itafanyaje? Biblia haisemi kwamba haitafanikiwa. Hapana. Biblia inasema kila ulimi utakaoinuka juu yako wewe utahukumu. Kwa lugha nyingine wakisema hautaendelea, wewe pia fungua kinywa sema. Kwa nini? Biblia inasema uzima na mauti imekaa kwenye ulimi wetu. Silaha haitafanikiwa, lakini ulimi ukisema wewe hautaolewa, lazima na wewe ufungue kinywa chako useme kwa jina la Yesu nitaolewa, kwa jina la Yesu nitafanikiwa. Usiseme tu haitafanikiwa. Hapa tamka, kwa sababu kuna nguvu katika ulimwengu wa maneno, kuna nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Ndio Unaweza kuniuliza imekuwaje mtu anapona? Unasema tu pokea uponyaji. Mimi sijui kinachotendeka. Mimi najua neno likiachiliwa, kuna malaika anataka ile neno, anabeba ile neno, anaikamilisha kwa mwili wako. Ndio maana nikisema mwaka huu hautakufa, kuna malaika anachukua ile neno, anaileta kwako, anaikamilisha. Mimi nachojua, nasimama ninaongea kinachoendelea. Nilimtabiria yule juzi hapa, nikamwambia kwamba utaitwa kesho kazini na utarudi kazini. Kesho yake akapigiwa simu akarejeshwa kazini. Kwa nini? Kwa sababu neno likiachiliwa, kuna nguvu inaachiliwa nyuma ya ile neno, na leo nitatamka juu yako. Ndio maana Biblia inasema isikute kwenye kinywa chako neno la nini? Hapana, wasikute kwenye kinywa chako maneno tuwe kusoma ya mizaha, ya mizaha. Mimi nitakufa kesho, mimi sitafanikiwa. Mimi kabisa. Unaomba hapa kwa jina la Yesu, tunatamka sisi tunaenda kuinuliwa, sisi kabisa, sisi. Unatoka tu getina, na hali nchi inavyoenda kuinuliwa kabisa inawezekana? Hapana, maisha ni magumu sana. Maisha yako yanatokana kile unachoongea, maisha yako yanatokana kile unachosema. Mimi kabla niyo mchungaji akaambia mimi nataka chakula, nina njaa. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Usiuze ukubwa wako kwa ajili ya chakula. Usiuze wokovu wako kwa ajili ya chakula. Usiuze utambulisho wako kwa ajili ya chakula. Usiuze ulicho nacho wewe kwa ajili ya chakula. Acha nikwambie, shetani akamwendea Yesu. Yesu akamaliza kufunga, ana njaa. Shetani akamwendea akamwambia, chukua jiwe igeuze kuwa mkate, unaweza kula utashiba. Yesu akainuka akaelewa ya kwamba mamlaka yote liko juu yake, sio juu ya shetani. Yesu akaelewa yeye ni nani mbele ya shetani, akamkemea shetani. Ninakuambia usiuze utambulisho wako kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya vitu unavyohitaji. Usiuze utambulisho wako. Wewe ni wa thamani kuliko magari. Wewe ni wa thamani kuliko pesa. Wewe ni wa thamani kuliko nyumba. Wewe ni wa thamani. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usiuze utambulisho wako. Wewe ni wa thamani. Akamwambia uwe mkubwa katika ulimwengu wa kiroho. Transfer ikafanyika ya Esau akabaki wa kawaida. Ndio maana hata utambulisho inakupa utisho. Sema utisho. Utambulisho inakupa utisho. Hata ukiwa kaka ambaye bado hujauza utambulisho, ukikanyaga kwenye familia wanajua kaka amekuja. Kuna mtu apata vizuri? Kwa sababu utambulisho inakupa utisho. Mtu asiye na utambulisho hana utisho. Matendo ya Mitume inasema kuna watoto 7 wa Kefa wakaenda kufukuza pepo, wakasema kwa jina la Yesu anaohubiri Paulo. Pepo akawaangalia akasema, Yesu namjua, Paulo namfahamu, nini ni kina nani? Hawana utambulisho, wakapigwa. Kwa sababu mtu asiye na utambulisho anaweza kupigwa na mapepo. Sikia, waanze kuogopa. Mungu alimwambia Ibrahim, nitafanyaje? Nitafanya jina lako kuwa kubwa. Sio jina langu Mungu, jina lako Ibrahimu kuwa kubwa. Utambulisho. Bwana kupe utambulisho. Bwana kupe utambulisho. Bwana kupe utambulisho. Ninasema utambulisho, utambulisho, utambulisho kwa jina la Yesu. Mungu akupe utambulisho. Ukirudi chemchemi nitasema Mungu akupe utambulisho. Wachawi wakikuona waanze kukimbia wenyewe, mapepo akikuona waanze kukimbia wenyewe. Kuna mtu mmoja mahali hapa, ulikuja kama mtu wa kawaida, lakini ukitoka hapa hautatoka kama wa kawaida. Ndio maana Mungu, sikiliza kabla nimalize. Musa akakutana na Mungu. Musa akamuuliza Mungu, nikienda wakiniuliza niwaambie kwamba wewe ni nani? Mungu alijua kwamba nikisema nilicho nacho watu wataniogopa, kwamba mimi Mungu, waambie watu mimi ndio mwenye magari mengi. Mwingine atasema mbona hata gari ninayo. Waambie wana wa Israeli mimi ni mwenye nyumba sana. Watu wakasema mbona hata mimi nyumba ninayo. Lakini Mungu akaambia Musa, ukienda kwao waambie habari ya utambulisho, usiwaambie habari ya magari, usiwaambie habari ya nyumba, waambie habari ya utambulisho, kwa sababu shetani haogopi mwenye magari, shetani anaogopa mwenye utambulisho. Alikuwa usiku akilala, asubuhi analamuka chini ya kitanda, akilala chumbani, siku nyingine anaamuka yuko sebuleni. Ilibidi paka aniite niende kumwombea, lakini magari alikuwa nao, nyumba alikuwa nao, lakini shetani anaogopa utambulisho. Mungu akamwambia Musa, ukienda kwa Israeli waambie kwamba niko ambaye niko ekamanda ya bosheke ini ababa sheketayaba yakoka hiyaba nerebo shakatayaba. Utatoka hapa leo na Mungu aliye hai ataenda na wewe. Mungu aliye hai atatembea na wewe, atatembea na wewe. Anaitwa Niko ambaye niko. Wakati mambo yanatikisika, anaitwa Niko ambaye niko. Repo shakatayaba. Oh, shotarabo shakayaba. Hebo shakaya. Mlete tena. Riko yandarabo shekeriba. Inawezekana mambo yaendi, inawezekana mambo yafanikiwi, lakini Mungu anarejesha utambulisho wako. Niko ambaye niko. Kama tena. Pokea neema hiyo, pokea hiyo neema, pokea kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Power in the name of Jesus. Pokea hiyo neema. Kila mahali wameiba utambulisho wako. Naona mkono wa Bwana juu yako. Simama. Kuna vita ya muda mrefu, leo Bwana anaingilia kati. Ina mkono juu. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu, malaika wako washuke kwenye vita vyake, wampiganie, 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 wampiganie vita vyako. Mungu anaingilia. Indarabosha. Kuna njia mpya inawekwa mbele yako. Tena unatafuta njia, lakini njia huoni. Lakini leo naona kuna njia mpya, kuna njia mpya. Mungu ananiambia jinsi umekanyaga kwenye ibada hii, anaweka njia mpya mbele yako. Kuna tumaini mpya, na Mungu atakutoa na utashuhudia Mungu, na jina lako litaanza kuenea, na neema ya Bwana itakuwa juu yako. Anachohitaji Mungu, simama naye, na hajakuleta hapo kwa bahati mbaya. Mungu anasema anachukua uchungu wake, ana uchungu mkubwa ndani ya moyo wake. Akiangalia maisha yake anajiuliza kwa nini, kwa nini? Ana uchungu mkubwa. Kuna wakati anatamani apate maamuzi yasiyo sahihi, lakini Mungu ananiambia nimeona njia ya kwanza ilifukiwa, lakini naona kuna njia nyingine mpya, njia nyingine mpya ambayo inaachiliwa kwake. Kuna njia nyingine, njia nyingine. Kumbe ni ndugu. Mungu amemwona, Mungu amemwona. Ulitamani kuendelea na masomo, lakini ukashindwa mtu akukufadhili, ukashindwa hiyo neema. Lakini nikaona kama maisha yako yakawekewa mkato ambao ukatamani kuvuka ukashindwa. Lakini napoongea dakika hii, Mungu ananiambia hatima yako ni njema na utashuhudia mkono wake. Inua tu mkono juu. Yokotayaba nelemo sakatayaba. Pokeeni wote, pokeeni hiyo neema. Unaona wako wawili, Mko wawili, wewe ndo wewe, wewe ndo wewe, unajiamini. Panda kwa nguvu zako zote, panda kabisa, panda kwa nguvu zako, panda jinsi ulivyo. Ndo mwenyewe. Pepo anajiamini kwamba ni yeye ndiyo mwenyewe. Kuna vitu vilifanya nyuma huyo baba aliyekufa. Naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, moto naingia, moto naingia sasa. Hey, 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 nachoma, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, nachoma kwa moto, moto kwa jina Yesu, moto kwa jina Yesu. Hey, hey, fire, fire, fire. Usiondoke, usiondoke bado. Wewe ni nani? Sema kwanza wewe ni nani? Siku tuelekezwa pande nyumba yako, sema mara saba fire. Mara ya pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Moto kwa kitanda chako, moto kwa nyumba yako, kwa jina la Yesu. Yesu anayeweza, hafananishwi na uchawi, hafananishwi na uganga, hafananishwi na Freemason. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Piga kelele, sema Yesu anaweza. Amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Piga kelele, sema amen. Sema tena amen. Mungu akubariki. Huyu nikamtabiria, akamwita mwingine, akamwita mwingine, akamwita huyu. Mnapokuja kwa familia hivyo liko neema. Maroho ya wazee, maroho ya